Pata sijui bwana mwingine wiki, we unamtesa, yani kwanza anajiuliza kwa nini nilimwacha, nilikuwa nimeota hivi nini au mimi navuta bangi, hey, ina maana nimekunywa gongo, yani haelewi. But you stuck on that nigga like there's no man. Kwani wanaume hamuwaoni? Hamjui kama kuna mabwana pa kweli? Mambo ya kushtuana. Why? Some ladies are very beautiful. Na unajua ng'ombe kitu, mapenzi yakitakiwa yawepo yanakuwepo. Ukiona penzi lako limeondoka, alafu eti umepata sijui bwana.
Ebana, baada ya hizi picha kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ndicho ambacho ameamua kukizungumza Gigy Money mwenyewe, amekuja juu. Lakini wengi tunaamini hii story ya Paula kuhusiana na yeye kwamba amefunga ndoa ni story ambayo sidhani kama ni ya ukweli. Mimi sina uhakika nayo na sitaki kukubali kama ni ya kweli, kwa sababu Paula Jumatano tu alitoka kanisani kupaka majivu. Kwa hiyo ni wasiwasi wangu na ninapata wasiwasi zaidi kwamba how comes amepata mchumba tu, ni wa lini au ni wa long time sijajua, lakini how comes pia ndani ya wiki moja tu ameshabadilisha dini na kuolewa. Kuna mengi ambayo yanaendelea. Otherwise ikute ni tangazo la nguo za harusi au ikute ni tangazo la duka la mamilioni na wanaleta nguo za harusi na ni msimu wa Ramadhani, kwa hiyo lazima ziuzwe sana, ama na nguo zingine tu za kujistiri na vitu vingine kama vile, au itakuta ni nyimbo au ukute ni limuvi la kutisha. Lakini sisi bwana wasanii watu waamini sana, especially wa Bongo Movie, na huyu amehusishwa tena, mama yake ni mbongo movie kabisa, huyu mcheza sinema maarufu, basi sisi hatukubali kabisa. Kwa hiyo Gigy Money ndivyo ambavyo ameingilia kati, na namna ambavyo tunamjua huwa ana gadogo mjini wala vipi, yeye anakutolea uvivu tu, inakuwa fresh fresh. Kwa hiyo sasa Gigy Money, Gigi mcharuko wenyewe wanasema, Gigi asiyepitwa na jambo, kazungumza, amemwaga cheche huyo. Yaani Gigi anakereketwa nyie, Gigi hakuna ambalo linampita. Gigi huyu Gigy Money jamani, haimpiti kitu. Kila kinachotrendi lazima naye anataka kutilia neno, hata kama akimuhusu. Sasa anyway, ameingilia kweli hili jambo kwa namna moja ama nyingine. Mimi naweza nikasema Gigy Money sasa hivi hakubali chochote kimpite, yaani kama alivyosemaga, tunarudi kwenye ile pointi yake ya mwanzo kwamba Gigi ni kiki, unaona eh? Sasa kuna mambo mengi sana ambayo hatuyajui, mengi sana, especially ikija kwenye hii issue ya Gigy Money pamoja na huyo mtoto wa Kajala na vitu vingine kama vile. Sasa tuna story nyingi sana, nyingi sana ambazo unakuta zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, story nyingi tu kibao. Sasa katika hizi story nyingi ambazo zinaendelea na ambazo tumeziona na kuhusiana na mtoto wa Kajala, hiyo ndoa ikamwamsha Gigi akazungumza, na namna ambavyo tunaona kweli ameibuka na maswali yanazidi kuwa mengi. Tunajua watu wengi wanamwombea mema mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, wanamwombea mema sana, wanamwombea Mungu akutangulie na vitu vingine vingi, na kila mtu akaanza kuzungumzwa, watu wengine wakawa wanazungumza vitu vingi. Naye siku moja tulikuwa kwenye Instagram page na ya Paula, by the way, hiyo siku alikuwa yuko live akawa anazungumza zungumza, na hizi stories za ndoa zilikuwa zimeanza muda mpaka Kajala akawa hana mazungumzo mazuri na mtoto wake. The issue ilikuwa ni tu masuala ya ndoa na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo watu wengi wakahisi like kama ndicho ambacho kinafanya Kajala asiwe na chemistry nzuri na mtoto wake na mambo mengine mengi tu ambayo alikuwa anaendelea. So tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo sasa hivi issue kwa sababu imeenda deep, imefika mbali sasa, na hichi kitu kimekuwa serious, na baadhi ya watu wameingilia kati, wengi tu ambao tumeona wameingilia hii issue, akiwemo Mwijaku, wakiwepo watu kibao. Sasa na Gigy Money naye ameingilia. Kwanza kabisa amesema ya kwamba unapoachana na mtu kwenye mahusiano ya kimapenzi, the issue kubwa ambayo unatakiwa uifanye, ambayo kwa baadaye unaweza ukajutia, sio kuolewa. Issue ambayo unatakiwa kuifanya ni kumfanya yule mwanaume ajutie ni kwa nini alikuacha. Ndicho ambacho amekizungumza yeye Gigy Money, na akaeleza kabisa ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukawa unavifanya ukaamini kwamba unafanya kwa sababu ya yule mtu, otherwise unamkomoa ama kuna kitu kingine unachokifanya, lakini really na ile reality ya maisha ni kwamba haumkomoi yule mtu. But the time unayohisi kama unamkomoa, unajiharibia wewe maisha yako na vitu vingine kama vile. Ndicho ambacho haswa kilikuwa targeted hapa, na ndicho ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba anachokifanya yeye Paula na mama yake Na jinsi story sasa hivi watu wengi wakiamini, otherwise inawezekana ni kiki, lakini kama ni kiki, why? Kwa nini iwe kiki ya kinamna hii? Sio nzuri sana. Hii kiki haijakaa vizuri. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanaizungumza kwa namna tofauti tofauti. So moral of story ni kwamba hiki ambacho kinaendelea sasa hivi na jinsi ambavyo watu wanazungumza hii issue nzima inayoendelea, especially kwa Paula, mama yake, yeye kufunga hiyo ndoa, Gigy Money alivyozungumza na ameweka wazi kweli anaingilia mambo ya watu, lakini kama kawaida tu kiuhalisia na uhalisia wa mambo na ukweli ni kwamba hiyo ndoa ya Kajala na, I mean ya mtoto wake pamoja na Kajala na vitu vingine kama vile, watu wengi wanazungumza sana mambo mengi, especially kwamba ni kweli ni issue fulani hivi ambao labda mimi pamoja na wengine wengi tunaweza tukaona ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida. Maana ingekuwa it's a normal thing au ni kitu cha kawaida kweli kama wengi wanavyoona, isingekuwa hivi. Kwa sababu imekuwa ni kitu fulani hivi cha ghafla sana, mambo yanaingiliana hapo kati na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo watu wanazungumza sana, Gigi naye amefunguka, amezungumza. Yaani kila mtu anazungumza kile anachoona kwamba anatakiwa azungumze, na watu wengi wakaamini kabisa kwamba hii ndoa imekuwa ni ghafla. Mbona hata P-Funk hatujamuona pale na vitu vingine kama vile. Tusubiri tuone, maana mambo yapo na itakuwa kuna mengine mengi yanakuja. Na hivi tunavyoona mtu ambaye amemuoa Paula kama kweli ni ndoa, ina maana mtu ambaye amemuoa Paula basi si mtu wa kiki, si mtu ambaye anapenda mambo makubwa, sio mtu ambaye anapenda mambo ya kujiekaeka. Kwa hiyo hii story ni kwamba ni ya kweli. Na Paula Jumatano katoka kanisani kupata majivu, kwa hiyo kupata mchumba wa Kiislamu ndani ya wiki moja kabadilisha dini na kaolewa. Sijajua kama ni ya kweli. Yani hii story nobody knows kama ni kweli, maana ile juzi kati tumemuona ameenda kanisani kapaka majivu nje ya msalaba. Kwa hiyo watu wengi wanahisi ni uongo, si kweli, hii ni kiki na vitu kama hivyo. Either inaweza kuta ni tangazo la nguo au video ya wimbo. Na maana video ya bwana harusi sijaona na vitu kama vile. Kwa hiyo kuna mawili, inaweza ikawa ni tangazo la nguo ama ikawa ni video ya wimbo ama ikuje ni kitu kingine tu, ni biashara zao. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone, maana sisi tunajua kabisa kitu kama ni cha kweli itajieka tu, na kama kweli ingekuta ni ndoa, ndoa gani hiyo jamani? Bi harusi unafunga ndoa leo unaanza kufanya matangazo ya biashara ama unaanza vitu vingine? Ah, we sisi hatudanganyiki. Lakini ndio hivyo, baada ya hilo kuonekana, wengi wamehisi itakuwa ni kiki kwa 80%. Naweza ikute ni kiki kwa baadhi ya vitu ambavyo vinajionyesha na vinajiweka vyenyewe. Kwa hiyo sisi tunashtuka, tunahisi tu hii inaweza ikawa ni kiki kwa namna moja ama nyingine.